Tukanyakanye ili tuweze kujimudu kimaisha. Kuna hao vijana wanne, wasichana sijui wawili na vijana wawili. Mimi nitatafuta laptop kwa kila mmoja wao. And those laptops may change their life. This is what Kenya needs to have. Lakini tunapenda siasa sana watu ya Kenya. Kuna mtu anakuja anakuambia ngoja miaka miwili. Kwa sasa sina mpango. Lakini baada ya miaka miwili nitakuja, mkinichagua nitawafanyia mipango mingi. Na kutoka mahali alitoka, you cannot see anything that these people have done useful for the youth of this country. Kuna kijana nimesomesha hapo Mang'u, nilimpata hapo Koinange Street akiomba na mama yake, wakiomba omba. Kaniambia, mheshimiwa, mimi sina chakula na hawa watoto wanne tumefungiwa nyumba. Nikaangalia ndani yao nikaona kijana mmoja. Nikamuuliza, na wewe unafatana na mama kwa nini na unakaa kijana anajielewa? Akaniambia, nimefanya mtihani wa standard 8. Aha. Na ulipita hukupita? Nilipita 398. Nikasema what? 398. Alafu nimeitwa Kitui High School. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nikamuuliza kijana, unataka kusomea Mang'u? Wacha tujaribu. Nikapigia PS, oh, hakuna nafasi. Nikapigia Mheshimiwa Rais. Jana amesoma Mang'u, amemaliza, amesoma Nairobi University, amemaliza, sasa ni wakili. Juzi amekuja kunisalimia ofisini. Kaniambia, mimi nashukuru sana, siku hizi hatufungiwi nyumba, mimi natafutia mama makao. Kamuuliza, mnaishi wapi? Bado tunaishi Ungwasho. Rent 9,000. Nikamwambia sasa, kwa sababu unafanya kazi na unalipa rent ya mama 9,000, kwa nini usijipange na hii maneno ya affordable housing, upate nyumba room mbili, wewe uchukue moja, mama nyingine na watoto? Ananiambia inahitaji 50,000 na kwa sasa sina. Nikamwambia I give you school fees but I will give you 50,000 which you have to return. Saa hii wako Mukuru wanaishi kwa nyumba ya room mbili. Sasa jameni, kama hiyo sio maendeleo, hiyo ni nini? Wangapi wanasema ni maendeleo? Unaona huyu dem vile anafurahi na hiyo maneno, hiyo ni maendeleo. Kuja hapa unisalimie. Amepata 5,000 kwa salamu ya maana. Nataka nione hapa mnasalimika nyinyi. Hebu nisalimie nione. Unaona yule amechukua mikono miwili. Kuja mama. Wewe mama kuja. Nafasi yako ndio hii, angalia amewachwa. Kuja tu wewe. Wewe mama mpigieni makofi. Mimi nitaketi lakini kuna mengi. Mimi ni waziri wa serikali lakini niko na kichwa yangu nafikiria vizuri na najua kusema maneno yangu.
Nilikuja hapa nikawajengea mahospitali, mkaniangalia, mkanimuramura, mkanimagaria. Alafu Mheshimiwa Rais akaona ninafaa, akanipatia kazi. Sasa niwaulize, kweli ukisema ukweli ile ya haki ya Mungu, ukiulizwa wa Munyoro utafuata nani? Eh? Kwa hivyo mnaelewa eh? Ate kaba sasa ng'ombe iko na maziwa, ng'ombe imezaa iko na maziwa ya kukamua, alafu fala anakuja na kwambia wachana na hiyo ng'ombe, tutatafuta nyingine miaka 2 utakuja kukamua. Ile kitu kama imeroneka nilironeka ile tituta kaya doa mahana gatea. Wangapi watakuja na mimi tuende safari? Eh? Unajua hawa walifanya makosa kunialika hapa nifungue hii kitu. Maneno ile mzuri ni hii tunasema. Hivi karibuni barabara ya Muthaiga mpaka hapa Ndumberi, dual carriage jameni. Alafu mseme hatufanyi kazi. Sasa kazi ni gani jameni? Tunaelewana lakini? Wangapi wanafurahia hiyo barabara itajengwa? Hii story ya kwenda Nairobi na 1 hour itaisha hivi karibuni. 20 minutes uko mjiji. Hawa magavana wameambiwa msitishe watu watibiwe bure, dawa ni ya serikali. Kana tiguo. Kuma hindi ya Kenyatta ni kule kwa heanwo dawa tiga Kabogo. Hii masomo tunawapatia ni ya kujiajiri nyinyi wenyewe. Mheshimiwa Rais amepeana kompyuta ndani ya Kenya in the last 2 years. Makofi jameni. Manyumba imejengwa watu hapa Limuru. Sijui nani nimeona hapa mtu ya Limuru. Huyu governor Mchendo, governor fake. Huyu. Nyumba za ghorofa 30, lift ya kwanza ndani ya jiji ya Limuru ni hiyo ya affordable housing. Ucio ti wira. Rĩu mũrenda tũke tuonio wĩra nĩ wa Munyoro. Ona inyuĩ andũ a Kiambu. Mũndũ anora andũ haha, amahũra haha molo, oka athiĩ aiya indo cia mũrũ wa nyina e mũkuũ. Mũtumia wa ndigwa ona indo ciake nĩ ũkũrĩa. Mimi nimesema hayo maneno, wale wanataka kusema mimi napiga siasa, nendeni mseme. Kwa sababu siasa mbaya, maisha mbaya. Kana murenda tuthie Nyeri tukonio njĩra? Eh? Acha niwachie hapo kwa sababu niko na maneno chungu mzima. Lakini maendeleo Kenya inafanyika. Nimeenda Mombasa kuangalia hali ya mtandao ndani ya hospitali ya Coast General. Nikapata mama amepanga laini anangoja. Wewe ni nani? Kabogo. Wewe ndio Kabogo? Mbona mfupi? Ambia mama, mimi huwa hivyo. Peleka wapi? Ah, mimi unyolewa na Mwenyezi Mungu. Na wewe wafanya nini mami? Nimetoka hapa hospitali, nimekaa mwezi mmoja na nusu, nimefanya upasuaji. Mheshimiwa Abdul Swamad amenilipia, gavana wa Mombasa, 100,000. Serikali ya Mheshimiwa Rais Imelipa upasuaji wangu na bili yangu hospitali 1.4 million. Ama mnafikiri mimi ni story nimekuja kuwapatia? Wangapi wamejiajilisha kwa SHA? Maone maheni. Nani ako na kadi yake ya SHA hapo? Nani ako nayo hapa? Kwa simu nionyeshe. SHA inafanya kazi haifanyi jameni? Inafanya. Wangapi wanasema inafanya? Sasa nyinyi mnataka nitoke kwa serikali au nikae kwa serikali? Wangapi wanataka nikae kwa serikali? Au jamaa ako nayo, mpigeni makofi. Umefanya nini? Ira. Noraheo ndawa. Nĩũrarĩhire? Mũndũkĩmere ana nĩo matetĩkagia. Sasa jamaa anasema SHA haifanyi, manyumba ilijengwa na pesa ya kuibiwa, kwa hivyo tutabomoa. Mũndũ ũcio na mũtwe mwega. Onawe maitũ wĩna kĩrĩa. Nĩũraheirwo ndawa. Rĩu ndagĩkũne 5,000 ũgwĩka atĩa nacio? Atĩ irio. Tũgũkĩandĩka haya.
I have my SHA here.
Sema kwa hapa tukusikie.
Niko na SHA yangu hapa na inafanya.
Nyie mnaona kama ni movie eh? Haya, patia hawa kila mtu 5,000 hawa hawa. Wewe nikisema harambee utasema aje? Harambee! Harambee! Hiyo sio siasa. Hiyo ni kujenga. Toka kidogo mami. Ni kujenga taifa. Neiga na megũthiĩ kũ make sure nĩ mona SHA arĩa matarĩ. Asante. Mimi nitakuja kusema baadaye. Hayo ni yale yalikuwa yananikera kidogo na sijaguza mrefu. Na juzi nimeambiwa na wale wanajua mambo ya constitution kwa waziri anaweza fanya siasa. Nĩ mwahe rũtha? Nĩ mwahe rũtha? Mũrĩ ũndũ ũngĩ mũrenda naniĩ? Atĩa? Atĩa atĩa? Kũ? Ate gũkũ? Mimi ni wa Kenya sahi. Asante.